Bwana Yesu hasifiwe sana, wapenzi wasikilizaji, na wasalimu katika jina la Bwana, na natumaini na wewe pia unaendelea vizuri kwa neema ya Mungu. Kipekee kabisa naomba kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha kwenye ibada yetu nzuri sana ya usiku wa kubadilisha matokeo. Na kama unavyofahamu, Minister Mocky amesema ya kwamba leo kuna aina ya maombi ambayo anataka tukayafanye, na hayo maombi tulishawahi kuyafanya yenye kichwa kinachosema ya kwamba maombi yatakayoleta kilio kikuu kwenye kambi ya adui. Hii ilikuwa ni maombi ya online ya siku 3, na hii ni siku ya pili, tutaenda kuirudia yale maombi. Kwa hiyo yoyote unayenisikiliza sasa hivi, mkaribishe ndugu yako, karibisha familia yako, muweke tayari ya kwamba ili somo utaenda kulisikiliza na mtumishi wa Mungu atakapoingia kwenye maombi na wewe utaweza kuomba. Na chochote ambacho unachokwenda kukiomba sasa hivi, uwe na uhakika ya kwamba haya maombi yataleta kilio kikuu kwenye kambi ya adui. Kwa nini mtumishi wa Mungu Roho Mtakatifu amemrudisha hapa? Kama unavyofahamu, tuko kwenye mwisho wa mwaka na tuko kwenye mwezi wa habari njema. Sasa kipindi cha mwisho wa mwaka watu wengi wanakusudiaga kufanya vitu vibaya, wanataka kuleta vilio kwenye nyumba zetu, wanataka kuleta vilio kwenye maisha yetu. Adui amekusudia kuleta mabaya na vilio kwenye jamii yetu, kwa ndugu zetu. Sasa tunapoenda kuomba haya maombi, kila aliyekusudia huu mwisho wa mwaka kuleta kilio kwenye nyumba yako, hicho kilio kitasikika kwenye nyumba yake, na wewe kwenye mwezi huu utasikia habari njema. Na pia kitu kingine, mtumishi wa mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni kwambie mahali hapa siko peke yangu, nipo na mtumishi wa Mungu Dada Krista. Ngoja nimpe nafasi aweze kukusalimia. Dada Krista, karibu.
Asante sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ambayo nimeipata ya kuwepo mahali hapa na kushiriki kipindi pamoja nanyi.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili hata ya maombi ambayo tutaenda kuyafanya leo ya kilio kikuu kwenye kambi ya adui.
Amen. Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa akitupigania na Mungu anajua kabisa kitu gani tunakihitaji kwenye mwisho wa mwaka, na ndio maana anamuongoza mtumishi wake kufanya haya maombi.
Amen. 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 Amen.
Tumesikia mabaya mengi yanatokea, yani taarifa mbaya zimekuwa nyingi sana mwezi wa 12.
Amen.
Na mama mara nyingi huwa anasisitiza kwamba shetani huwa anakusudia kufanya mabaya sana mwisho wa mwaka, na huwa watu wanapenda kutoa makafara na vitu vingine vibaya. Kwa tunamshukuru Mungu ambaye ametukumbuka. Kwa hiyo kwa maadui zetu kilio kitasikika huko kwao na nyumba zetu zitakuwa salama.
Amen.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen, amen, amen. Lakini pia ndugu msikilizaji, kama unavyofahamu, Jumapili yetu hii ya tarehe 12 ya tarehe 10 ya mwezi wetu wa 12, yes, tuna ibada kwenye madhabahu zetu kama ambavyo iko kawaida, na ibada zetu tutaanza saa 3 kamili ambapo mtumishi wa Mungu ataanza na session ya 1 to 1.
Mwezi wa 12.
Watu wengi mnaoomba kukutana na mtumishi pembeni, jamani, Roho Mtakatifu amemwelekeza, haya ni maelekezo.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto, unatamani kuja kwenye session ya 1 to 1, karibu kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5. Mtumishi wa Mungu ataweza kukuwekea mkono, na kama Roho Mtakatifu atamuelekeza jambo la kukueleza, basi atakueleza. Lakini wewe pia lile jambo linalokutatiza kwenye moyo, lile jambo ambalo linakufanya ulie, utapata nafasi nzuri sana la kuliandika na mkono wa Bwana utakugusa. Kwa hiyo yeyote ambaye uko nyumbani, ambaye unatamani kufika kwenye session hii na unajua una changamoto zozote zinazokusumbua, una changamoto juu ya uchumi, una changamoto juu ya maisha, una changamoto juu ya kazi, una changamoto juu ya afya, huu ni muda wako mzuri sana.
Amen.
Mungu ataenda kusikia maombi yako. Lakini pia una changamoto kwenye familia, familia wana changamoto juu ya uchumi.
Amen.
Unajua kwa nini tunaombea familia zetu wote tufanikiwe kwenye uchumi? Kwa sababu ukifanikiwa peke yako wewe hautaona raha ya uchumi wako, kwa sababu uchumi wako utaanza kugawanya. Lakini familia nzima ikifanikiwa, kaka ana uchumi, dada ana uchumi, mdogo ana uchumi, mtoto wa shangazi labda ana uchumi, unayekaa naye ana uchumi. Kwa hiyo wewe utaweza kufurahia uchumi wako. Ukipata pesa yako utaweza kufanyia kitu utakiona, kwa sababu utaweza kujitegemea. Kwa hiyo pia utapata nafasi nzuri sana ya kumwombea yule mtu ambaye unamtaka ili Mungu aweze kumsaidia juu ya familia.
Amen.
Na pia utaweza kuandika majina, nani unataka afanikiwe, nani unataka kuona Mungu akimpa hatua kwenye uchumi. Pia utapata nafasi hivyo.
Amen.
Lakini baada ya hapo, kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 7, mtumishi wa Mungu atapita kwenye session maalum ambao mnakujaga kwenye madhabahu zetu, nafahamu utakuwa unafahamu. Na session hii ya maelekezo maalum, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba ataenda kuzungumza juu ya kwamba Bwana, nifanye niwe chombo Nifanye niwe chombo chako cha utajiri kabla ya kumaliza mwaka.
Cha utajiri.
Sasa Bwana, kwa nini anasema Bwana nifanye niwe chombo chako cha utajiri kabla ya kumaliza mwaka? Wewe unapokuwa chombo cha Bwana, manake Mungu anaweka vitu vingi ambavyo anavikusudia. Na kama unavyofahamu, Mungu ametuweka ili tufanikiwe, ili tuchanue, ili tubarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu anapokufanya wewe kuwa chombo chake, maanake wewe utajaa na baraka nyingi, utajaa na utajiri mwingi, utajaa na mafanikio mengi, na wewe mwenyewe utaweza kubarikiwa.
Amen. Amen.
Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ile ibada yetu kubwa, ambapo sasa ni kama unavyofahamu ni ibada ya nyumba kwa nyumba, kubomoa ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu kwenye nyumba zetu.
Kwa nyumba. Na ufalme wa Mungu.
Na mtumishi wa Mungu amesema kila mwenye vitu vyangu kwenye mahandaki ya kichawi yaliyo ndani ya nyumba atavitoa kwa jina la Yesu. Kwa nini amesema kwenye nyumba kuna mahandaki ya kichawi? Na amesema kwamba kwenye huu mwezi wa 12, kwenye hii siku ya Jumapili namaliza na vyangu. Kwa sababu watu wengi kwenye nyumba zao shetani anakula uchumi ndani ya nyumba. Shetani anakula uchumi ndani ya familia. Wakati mwingine akiingia ndani ya nyumba anadidimiza kila mtu. Ndio yule mtu anakwambia labda, mtumishi wa Mungu, mimi kwenye familia yangu naona giza, kwenye nyumba yetu umaskini, kwenye nyumba yetu ni changamoto, kwenye nyumba yetu tunadidimizwa, kwenye nyumba yetu ni magonjwa. Hayo ni maandaki yaliyo ndani ya nyumba ya familia ya mtu. Ndio maana huoni changamko kwenye familia yenu. Nyie ndio mnaofeli kwenye familia yenu, nyie ndio mnaoambiwa kwamba nyinyi ndio wachawi, mnasingiziwa mambo mabaya. Hayo ni maandaki ndani ya nini? Ya nyumba. Na kama unavyofahamu ibada yetu hii ya kwamba lazima ufalme wa giza ubomolewe ndani ya nyumba yetu. Na ufalme wa Mungu ufanyaje?
Amen.
Ujengwe.
Ujengwe.
Dada Kristo, una kitu chochote cha kusema kwa habari ya ibada ya Jumapili?
Kwa kweli, kwa ambao tumekuwa tukihudhuria ibada ya nyumba kwa nyumba, wote tunafahamu mambo mengi yamekuwa yakitendeka, nyumba zetu zimekuwa zikifunguliwa sana.
Amen. Amen.
Unakuta shuhuda nyingi baada ya kutoka tu mtu kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, mtu amekuta nyoka ndani ambaye siku zote walikuwa wanaishi naye na ajui.
Our moon, yes.
Wanaua majongoo ndani, wanaua matandu, nyumba zinafunguliwa, ardhi zinafunguliwa.
Amen. Amen.
Baada ya hapo sasa mtu unaanza kuona ardhi inaanza kukunenea mema. Yaani unaanza kupata mafanikio kwenye ardhi.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ibada hii imekuwa na matokeo makubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha kila anayenisikiliza.
Amen. Amen.
Mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, mwambie dada, mwambie kaka.
Amen. Amen.
Tuje kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba ili nyumba zetu zikombolewe, nyumba zetu zifunguliwe.
Amen. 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 Kwa kama unavyofahamu ibada yetu hii itaanza saa 7 kamili mpaka saa 12.
Mpaka saa 12 jioni
Kwa hiyo kabla sijamkaribisha mama aingie kwenye kipindi moja kwa moja, naomba nikukumbushe ndugu yangu unayenisikiliza ya kwamba tarehe 16 na tarehe 17 tuna mkesha wetu mkubwa wa mchana.
na tarehe 17 wa mchana.
Amen. Wenye kichwa cha somo kinachosema kila mtu aliyebeba uchumi wangu anaurudisha mara saba zaidi.
Amen. Mara saba zaidi.
Na kwa hiyo maanake kama kuna adui mtu ameiba uchumi wako, neno la Mungu linasema mtu adui akishakuibia wewe, ukishafunguliwa kutoka kwa adui akajaribu kukufuatilia akakukosa, akifanikiwa kukupata anakuvamia mara saba zaidi.
Amen.
Kwa hiyo kama vile adui anavyoweza kumwingia mtu mara saba zaidi, ndivyo ambavyo Mungu akikurudishia anarudisha mara saba zaidi.
Anakurudisha mara saba zaidi.
Kwa hiyo jiangalie kuna vitu gani huko sasa hivi, maanake utakapokuja kwenye huu mkesha vitu vyako vitakuwa dabo mara saba zaidi. Kwa hiyo yoyote unayenisikiliza, endelea kufuatilia kwenye social media zetu, endelea kufuatilia taarifa, usikose. Huu ni mkesha wa mchana. Kwa nini Mungu amesema tufanye mchana? Mimi sijui, yeye Mungu anajua. Lakini mtumishi wa Mungu alisema kwenye huu mkesha wa mchana kila mtu atapata nafasi ya kuandika bajeti yake ya mwaka, ya mwakani.
Amen. Bajeti ya mwakani.
Amen, dada Krista.
Amen.
Maana yake bajeti yako ya mwakani Mungu anataka aipitie mapema.
Mapema.
Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unataka kujiandaa navyo alafu vinafeli? Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unataka kufanya alafu vinafeli? Kuna vitu gani ulikuwa unataka kufanya vinahitaji pesa na hauna? Kwa hiyo uje kwenye huu mkesha, Mungu ana jambo zuri na wewe.
Amen. Yaani dada Melebi, kwenye huu mkesha manake tunakuwa tumeumaliza mwaka 2024 kabla haujafika. Manake tunakuja na bajeti ya mwaka 2024 yote tunaileta kwa Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwaka 2024 unapoingia, Mungu anakuwa na bajeti yako.
Amen.
Na mama alisema hizi ni siku mbili maalum za uchumi wako halisi kupatikana.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa unapata kwa siku kipato chako ni shilingi 20,000, lakini Mungu alikuwa anataka akupe 50,000 kwa siku, manake shetani anaondolewa, uchumi wako halisi unapatikana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Na kwa muda huu naomba tumkaribishe mama. Ndugu unayenisikiliza, ingia kwenye somo, naweza kufanikiwa, endelea kuomba, utauona mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Amen. Mama, karibu.
Asante, naomba basi tumshukuru kwanza Mungu, alafu tutaendelea.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo umetupa leo. Mungu, tunajiweka wakfu tena, ukatutumie kama vyombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Mm. Mm.
Asante kwa ajili ya massive testimonies ambazo umefanya, umetengeneza mambo, umebadilisha, mfalme wa amani.
Amen. Amen. Mm.
Tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya leo pia, kwa sababu utafanya zaidi ya ulivyofanya jana.
Mm. Amen. Mm.
Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, tukikukaribisha kawahudumia watoto wako wote wanaosikiliza muda huu, walio ndani na nje ya nchi au mahali popote duniani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mm. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa tena leo,
Mm. Amen.
na umekuwa usiku mzuri sana jana,
Mm.
na watu wengi walipata nafasi ya kuomba yale maombi, wengine nadhani wamepata nafasi ya kuomba leo asubuhi, lakini all in all tumemwona Mungu na testimonies ni nyingi.
Kabisa. Mm. Sana mama. Mm.
Nadhani tutajitahidi usiku wa leo tuzitengeneze ili kesho tutume watu waone, wengine pia watiwe moyo kwa baada ya kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yao.
Mm. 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 Amen.
Kwa hivyo kuna testimony nyingine moja ambayo mtu alituma, alikuwa anaishi na mwanaume, nadhani alikuwa hajui kama ni mume wa mtu, afu alikuwa hajui kama anafanya mambo ya ushirikina.
Mm. Mm. Mm.
Baada tu ya maombi akashangaa amekuta dawa za kienyeji, kitu ambacho mwanzo alikuwa afanye nini, akioni.
Mm. Mm. Afahamu. Mm.
Na mwingine, unajua tukiwa tuko kwenye kipindi hatushiki simu kuangalia labda content na nini.
Mm. Yes, kabisa.
Kwa hiyo nikakuta kuna mtoto ule muda wa maombi amenitumia video pamoja na maelezo ambayo mdudu anatambaa kuelekea ndani.
Mm.
Yaani muda wa maombi ule mdudu ndo anajivuta nje anaelekea ndani.
Mm. Anaelekea ndani.
Ndo akaniambia, mama, angalia, this is what you've been saying, kwamba kuna wadudu wengine ambao wanakuwa wametumwa.
Mm. Mm.
Kwa nadhani atakuwa alimkamata akamuua, whatever the case.
Mm.
Wengine wametapika, wamefunguliwa.
Sana sana mama.
Mwingine anasema alikuwaga anaota na mwanaume alafu ameolewa wawili, anashangaga fa yule mwanaume alivyotoka kuchota maji mtoni anamwambia mimi najisikia vibaya leo siondoki na wewe.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo ni ishara ya ushindi kwamba yale maji yamesimama kinyume na yule mwanaume.
Amen. Mm.
Lakini sasa tuende mbele kidogo leo.
Mm.
Jana tulijifunza vitu vikubwa vitatu
Mm.
na tunamshukuru Mungu vilikuwa eye opening.
Mm.
Sasa wale ambao tulikuwa nao kwenye hii session jana au ambao wamesikiliza hizi audio jana,
Mm.
waliona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaenda kuwatoa wana wa Israel, lakini alitaka ajifunue kwa Farao ili Farao ajue kwamba God is all powerful.
Mm. Mm.
Yaani Mungu sio yule Mungu wa mchezo mchezo ambaye alikuwa anafikiri yuko hivyo kwa sababu amewaacha wanaye pale muda mrefu.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho tulikijadili sana jana. Kwa hiyo leo nataka tuende kwenye baa nyingine la nne.
Mm.
Unajua tulisema hivi vitu kama vimefanyika kwenye nyumba zetu vitarudi kwenye nyumba za adui zetu.
Amen.
Lakini pia kama adui walifikiri they got away with it, they will not get away with it.
Mm. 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 Mm.
Kile ambacho walikifanya kwetu na kule kwao kitafanyeje?
Kitatokea kama walivyotufanyia.
Kitatokea. Yaani kama walitupiga watapigwa, walituharibia wataharibiwa.
Mm. Mm.
Unanielewa eh?
Mm.
Sawa. Sasa tunapoenda kwenye baa la nne tunaona kitu kinaongelewa kuhusu ardhi, halafu pia tunawaona manzi.
Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Sasa watu watashangaa sana kwa sababu kuna kitu kikubwa tutajifunza kuhusu magonjwa ya mlipuko. Watu wanafikiaga yanakuwaga ni magonjwa ya mlipuko.
Mm.
No, vile vingine yanakuwaga ni mitego, vile vingine vinakuwaga ni laana. Ndio maana unasikia kwenye madimbwi kuna kichocho, kuna kuwaga na kipindupindu na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa nataka tusome mstari kwa sababu mpaka hapa bado alikuwa anaambiwa awape ruhusa afanye nini?
Waende.
Waende, hatoi ruhusa.
Mm.
Anasema no, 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 siwapi. Anapigwa, anasema siwapi. Sasa nataka tusome Kutoka 8 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Tuone Mungu alikuwa anasema nini hapo.
Mm-hmm.
Ehe.
Neno la Mungu inasema, au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe, mainzi, mainzi, na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zao.
Wingi wa nini? Wingi wa nini? Ehe. Nzi hao.
Wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia.
Ehe. Ehe.
Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo Italetwa kesho. Bwana akafanya wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri. Nayo nchi ikaharibiwa kwa ajili ya wale
Haribiwa.
Nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi.
Neno la Mungu linasema, Mungu anasema naleta manzi. Mtu akitazama kikawaida anaona kwamba nzi ni wapo tu.
Ni wapo tu.
They're just flies and very stupid na hawana madhara. Lakini Mungu alipokuwa akiwaumba nzi aliwawekea uwezo. Unanielewa? Manake nzi ni kati ya majeshi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ana uwezo wa kutumia nzi. Sasa nini ambacho kiliwekwa ndani ya nzi? Uharibifu. Wana uwezo wa kufanya nini? Kuharibu.
Kuharibu. Okay.
Unaelewa? Ndio maana mtu akikuta nzi wamejaa kwenye chakula chake hali, chakula kinakuwa kimefanyaje?
Ali, yes.
Kimeharibiwa. Unaona, nzi wanafukuzwa juu ya kidonda, kwa sababu wakikaa kwenye kidonda wanafanya nini? Wanakiharibu kile kidonda.
Wanakiharibu, yani wanakichimba kama.
Unaelewa? Wanakichimba. Alafu nzi wanaletaga kichefuchefu mahali. Manake ukikuta nzi wengi wako mahali fulani, unajua hapa kuna tatizo, aidha kuna mzoga au kuna uchafu au kuna harufu mbaya.
Au kuna harufu.
Kwa hiyo watu wanapoona manzi yamekaa kwenye nyumba ya mtu mengi au manzi yako mahali, wale watu hawawezi kukaa pale, wanakimbia. Ndio maana kabla Mungu hajapiga anamwambia nitaweka mpaka. Manake anajua nzi wakishavamia kwenye eneo fulani, mpaka lazima uwekwe, kwa sababu usipoweka mpaka watu wanakimbia, wataenda huku Gosheni, na huku Gosheni nzi nini hakuna.
Hawapo.
Unaelewa? Sasa kitu kikubwa walichowekewa ndani yao, anasema nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale nini mainzi.
Ya manzi.
Ndio maana nikasema somo la ardhi ni kubwa sana na somo la mbingu ni kubwa sana. Unaona, God is sending flies. Wale flies wanaenda kuharibu ardhi, unaelewa? Kwa hiyo manake ardhi pia inaweza kuharibiwa na nini? Na nzi.
Na nzi.
Unaweza usivune kwa sababu watu wanakutumia manzi, wanakutumia nyuki, unaelewa? Chochote kilichotengenezwa shetani kwa sababu anajua namna ya kukitumia, wewe hujui namna ya kukitumia, ndio maana kinaleta shida. Siku moja baba mwalimu wa Kasege alikuwa yuko kwenye seminar kwenye one of the regions ambazo huwa anaenda, sikumbuki ni wapi. Anasema alivyokuwa yuko ndani ya ile seminar, mara ghafla akatokea nyuki. Kama watu wanamsikiliza watakuwa wanajua hii story. Baba anasema walivyotokea wale nyuki wakakaa kwenye tenti nje kule. Roho Mtakatifu akamwambia waambie watu wote waingie ndani, atakayebaki nje nyuki atang'atwa. Manake ni nini? Manake ni kwamba nje kulikuwa hakuna mipaka, ndani kulikuwa ni Gosheni. Kwa hiyo malaika waliamriwa wawatunze watu ndani ya tent.
Amen.
Kwa hiyo baba akatoa tangazo akasema ya kwamba watu wote mlioko nje ingieni nini ndani.
Ndani.
Walipoingia ndani, wale nyuki wakawa wanashindwa kuingia ndani. Ukiona visible unaona kwamba hakuna mpaka, lakini kwenye ulimwengu wa roho ulitengenezwa mpaka.
Kuna mpaka.
Baada ya pale ndio akakemea wale nyuki, wakafanyaje?
Amen.
Wakaondoka. Wale nyuki nani aliwatuma?
Wakaondoka. Adui.
Adui aliwatuma. Sasa unatazama, wapendwa wengi wanaweza wakakuta manzi kibao kwenye nyumba zao, alafu wanashangaa mara nyumba inaanza kupata kreki, mara wanashangaa vyakula vinaoza, mara wanashangaa vitu vinaharibika. Mimi nakumbuka zamani sana na baba Maki, tena tulikuwa tuna hela, tumetoka kufunga ndoa kipindi hicho. Tukanuaga ngano. Ile ngano tulinunua lile lifuko kubwa la Azam, tukasema kwa sababu tumepata hela tununue ili kiwe kitu cha muda mrefu. Baada ya wiki moja walitoka wadudu mle ndani kiasi ambacho ilikuwa ni chaos. By that time tukasema labda kulikuwa na joto sana, labda kulikuwa na hivi sana, na hatukuwa tumefungua ule unga. Unafungua tu ile kitendo tu cha kufungua unakutana na hiyo shida. Kwa hiyo ikabidi tutoke twende kule dukani tukaulize, tukamwambia mbona hatuelewi, akasema hata yeye hajawahi kupata changamoto kama hiyo. Lakini ukiangalia manake kuna kitu kilichofanyika kwenye ulimwengu wa nini, wa roho, unanielewa?
Wa roho.
Sasa unaona hawa manzi Mungu anasema nitawatuma, alafu sio tu anawatuma, anaweka mpaka kati ya Gosheni na Misri kwamba hawatavuka kwenda kwangu. Sasa kuna watu wengine vitu vyao shetani alivyovifanya aliachilia manzi. Ngoja nikwambie kuhusu kipindupindu. Kwa nini wanasema kinacholeta kipindupindu ni manzi? Manake ndani ya nzi kuna huo uwezo. Unaelewa? Na huo uwezo ndio unaoleta nini? Tatizo.
Tatizo.
Uharibifu yote.
Uharibifu. Ndio maana wanasema huu ni msimu wa maembe, jilindeni na manzi.
Mm.
Ndio maana unaona kuna linzi la chooni, manake vile ni vitu vinavyotumwaga kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Nzi anaitwa, anasemeshwa maneno.
Mm.
Nilishawaambia watu, ndio maana Nuhu alituma kunguru, alituma njiwa.
Mm.
Unaelewa, hivi vitu vinaweza kutumika.
Mm.
Unaona Mungu anasema kitu kama hicho. Sasa kwenye nyumba za watu, kuna watu nyumba yao unakuta sio chafu, manzi kama yote, utasema kuna kinyesi, wanatua ametupiwa mzoga mle ndani, na ule mzoga unaleta matatizo.
Mm. Hawaondoki. Kwa ni kama mtu anakuwa ametupiwa mzoga. Mm.
Ule mzoga unamfanya huyo mtu anuke, huo mzoga unafanya huyo mtu awe na harufu mbaya, kwa sababu baby, kuna kitu kimoja people should understand, harufu yoyote ni sauti.
Mm. Mm. Achukiwe. Mm. Mm. Mm.
Unaposikia harufu ile, harufu ina sababu kwa nini inamfuata mtu.
Mm. Mm.
Na watu na kati ya viumbe vinavyosapoti harufu ya aina fulani ni nini? Ni nzi.
Ni nzi. Mm.
Sasa mtu mwingine hujaolewa, unashangaa nzi wanakufuata, wanakufuata, unashangaa wanaume wanakimbia. Na wewe unajiuliza kwani kuna nini?
Mm.
Au nyumbani kwenu hamsaidiwi na watu? Kwa nini hawasaidii? Kwa sababu kuna limzoga limejaza manzi pale.
Mm. Mm.
Fine, kuna kipindi nzi wao wanakuwepo.
Yes.
Unajua wanasemaga ni season, nzi wameongezeka, lakini kuna mtu ni full time nzi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa nini Mungu anawatumia? Kwa sababu alitaka aharibu ardhi ya adui.
Mm.
Sasa leo hii wale watu wote ambao walikufanyia wewe ubaya na walituma vitu kwako, flies wa aina mbalimbali, wanaenda na kule kwao.
Amen.
Unanielewa?
Amen. Amen.
Anasema aliweka mpaka Gosheni. Kwa hiyo kama kuna kitu kilifanyika ndani nyumbani kwenu, maana hicho kitu kitaondoka, halafu kitarudi kule kilikuwa kimefanyaje?
Mm.
Kimetumwa.
Kimetomwa. Mm.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni manyuki utayaona kule, kama ilikuwa ni manzi yataonekana kule.
Amen. Amen.
Chochote walichokifanya kwenye hizi siku tatu kinarudi kwao. That's what I'm trying to tell people.
Amen. Amen.
Unanielewa? Sasa anasema nayo nchi iliharibiwa kwa sababu ya wale manzi.
Mm. Mm.
Hauoni hapa kuna mkono wa mwanadamu, unaona kuna mkono wa nini?
Mm.
Wa Mungu. Mungu alitaka wachezee drama ili wamjue yeye ni nani.
Mm. Mm.
Sasa kama kwako umekuwa na shida ya nzi, unawaua hawafi, unawapiga hawafi, au sio nzi wa kawaida?
Mm. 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 Amen.
Unanielewa? Sio nzi wa nini?
Amen.
Hilo ni tego. Na baada ya maombi utashangaa nzi hawapo. Ndio maana mtu anasema mama, kwetu kulikuwa kuna mijusi hadi yale mageko yale makubwa, lakini tulipoanza maombi mijusi yote ikakimbia.
Mm. Mm. Ghafla imeondoka, yes.
Vile sio viumbe vya kawaida. Wewe unaviona ni vya kawaida kwa sababu huna elimu, huna bado haya maarifa, lakini vile sio viumbe vya nini?
Mm. Mm.
Vya kawaida.
Vya kawaida.
Na Mungu anaharibu ardhi yao kwa sababu walikuwa wanatambia sana hiyo ardhi.
Mm.
Wana wa Israel walijenga sana kwenye ile miji na walistahili kupata posho, lakini hawakupewa, hawakupendwa, waliteswa.
Mm. Mm.
Ni kama wewe ambapo watu wengi umewatengenezea vitu, watu wengi umewasaidia, na wao kazi yao ni kukuharibu wewe. Sasa that's not gonna happen this time.
Amen.
Chochote ulichokipanda chema utafanya nini? Utakivuna.
Utavuna.
Ndio hicho kitu ambacho Mungu anakisema.
Amen.
Lakini tukiachana na hilo baa la nne, tunaenda kwenye baa ngapi?
Mm.
La tano.
La tano. Mm.
Ukienda kwenye baa la tano, unaona sasa Mungu anaingia kwenye mifugo.
Mm.
Jana tuliongea kidogo kuhusiana na yule kuku wetu aliyemdonoa nyoka.
Mm.
Lakini pia kuna watu ambao mifugo yao haizai,
E, mtu anafuga anapa kila kitu.
iko dormant. Yes. Au unashangaa kuku ametaga mayai yametobolewa.
Mm. Mm.
Au unashangaa wanasema au ni kicheche ameingia. Kicheche anaingiaje kwenye banda la simenti?
Mm.
Unaelewa? Sasa Mungu alijua ya kwamba hawa walitesa mifugo ya watu wangu, mimi nitatesa mifugo yao.
Mm. Natesa mifugo yao. Amen.
Ndio utashangaa ng'ombe zake zinadondoka, kuku wake wanadondoka, bata zake zinakufa.
Mm. Mm.
Na kama hapo kwako walikuwa wamechanganya wanyama wako na wanyama wa nguvu za giza, utaamka asubuhi utakuta vitu vimekufa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ile unakuta mwingine anasema mama, mimi sielewi, nimekuta kunguru kafa. Kuna mtu ametuma testimony nafikiri.
Kabisa. Mm.
Amesema ameshangaa asubuhi anakuta kunguru yuko kwenye baraza yake, sijui ni nini, amekatwa kichwa.
Mm. Mm. Huyo mwingine huyo kunguru mama anasema tena, anasema kunguru pori huyo alianguka, anashangaa amekaa hivi ameanguka hapo kunguru pap, wanataka kumwangalia vizuri, anasema mbwa wa nyumbani kwao akapita akamla.
Yes.
Huyo mwingine kamkuta njiwa kwenye nyumba yake na yeye ameanguka, lakini huyo njiwa kichwa hana.
Akamla.
Ni uchawi ukiangalia.
Unaelewa sasa? Siku moja binti yangu mmoja alinitumia message akasema, mama, sielewi what is happening with me kwa sababu nashindwa kutembea ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna kitu mama nilinotice.
Mm.
Jana nyumbani alikuja kunguru, alikuwa anachechemea.
Mm. Mm. Nakumbuka ushuhuda. Mm.
Unakumbuka huo ushuhuda?
Mm.
Sasa yule binti akasema sielewi shida ni nini, na miguu ilikuwa imevimba vibaya mno.
Sana. Mm.
Nikamwelekeza, nikamwambia omba maombi sita za mapooza, huo ni uchawi.
Mm.
Manake walimtuma kunguru kiwete ili wewe uwe nini?
Mm.
Uwe kiwete.
Kiwete. Mm.
Alivyokemea in no time miguu ilirudi kama kawaida.
Amen.
Sasa kuna watu waga wanatumiwa mifugo nyumbani. Mtu unaenda kununua kuku uje umfuge, yule kuku anatafuna kuku wenzie.
Mm. Mm.
Mwingine anasema oh, kuna ugonjwa umeingia, lakini mbona ukiulizia wenzako wote hawaumwi?
Mm.
Unayeumwa ni wewe
Kabisa. Mm.
Sasa ni vitu vya msingi sana vya kuangalia, kwa sababu sasa hivi shetani hata mleta mganga nyumbani kwako, na yeye anatumia tricks kwa sababu amejua watu wengi wanafanya nini, wanamjua sasa, so they have to also use tricks.
Mm. Mm.
Sasa nataka utusomee Kutoka 9 mstari wa 3 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo. Kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana akawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa wa Misri wakafa. Lakini katika wanyama wa wana wa Israeli hakufa hata mmoja.
Hakufa hata mmoja.
Farao akatuma watu, na tazama, hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa hao watu ruhusa waende zao.
Sasa wanyama wanapokuwa wanakufa sana nyumbani, kuna kitu watu lazima wajue.
Mm. Mm.
Mtu anaanza mradi wa biashara wa kuku, wanakufa kuku 300.
Mm. Eh, kwa kweli ni sio kitu cha kawaida mama.
Wewe unafikia naye huwa ni Mungu? Manake mle ndani kuna kuku ambao sio wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Wale kuku wasio wa kawaida ndio wanaoua wenzao.
Mm.
Unanielewa? Afu wenyewe wanabakia nini?
Mm.
Hai na hawana faida.
Hai. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Yaani ukiangalia mama, huo ni uharibifu tu kabisa.
Ni uharibifu wa hali ya juu. Ndio maana anasema katika mifugo ya wana wa Israel hata kufa mfugo hata mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Tena Musa akutumwa akawatenge.
Mm.
The Bible says Bwana atawatenga wanyama wa Israel na wanyama wa Misri.
Mm.
Manake God is also concerned.
Mm. Kuhusu mifugo.
Sasa unaona kabisa ya kwamba mtu anaweza akawa na mifugo nyumbani, na hii incident imetokea mara nyingi sana.
Mm.
Unashangaa unakuta labda tuseme una bata dume moja, hilo dume halina hata nguvu.
Mm. Mm.
Hilo dume haliwezi hata kusema limpande jike, jike azae.
Mm.
Lakini akimuona jike anafuatwa na dume jingine analipiga.
Anapiga. Mm.
Unakumbuka hiyo scenario ilitokea pale nyumbani? Mpaka ikabidi tuombe, tumwambie Mungu, kwani kuna kitu gani?
Nakumbuka.
Kumbe lile dume bwana lilikuwa sio dume halali.
Mm.
Lile dume lilipokufa tu, huyu jike akapandwa na dume jingine na tukapata vitoto vingi sana pale nyumbani, unakumbuka.
Sana sana nakumbuka.
Na vitoto vikakaa kwa sababu vilikuwa vifanye nini?
Mm.
Havikai.
Mm.
Sasa unaangalia scenario kama hii, watu wanachezewa michezo kwenye mifugo, unaingizwa mfugo uliombeba shetani.
Mm.
Kwa hiyo leo kwenye hii siku, kwenye hili pigo, kama bandani kwako kuna mfugo wa shetani, usilie ukiamka ukakuta bata amekufa mmoja, kuku amekufa wawili, ujue wale ndio walikuwa wamembeba ibilisi nyumbani kwako.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Lakini kwenye kambi ya adui hakitaanguka kimoja, vitaanguka vyote.
Mm. Amen.
Farao anasema akatuma watu, hakukuwa na hata mmoja aliyekufa kwenye wanyama wa Israeli.
Mm. Mm.
Manake hapa ulitokea mpaka. Kwa hiyo leo tukiwa tunaomba tutaweka mpaka.
Mm.
Mungu, wanyama wetu wakae salama, wale wanyama ambao shetani aliwachomeza katikati yetu wafanyeje?
Amen. Wafe.
Wafe, watoke, ili wewe uanze kuona faida.
Mm. Mm.
Una faida gani ya kukaa na wanyama 200 wote wanakukula?
Mm. Una
Kuna mtu alikuwa analalamika wanyama wake hawazai, wanataga kabisa mayai, lakini mayai yote yanakuwa visa.
mm. Mm.
What is that?
Mm. Mm.
That's not right.
Mm.
Unaelewa? Hilo lilikuwa ni bala ngapi?
Mm.
Jingine la 5. Hebu twende kwenye bala 6.
Mm. Mm.
Bala 6 unaona anaongelea kwa habari ya majipu. Sasa kitu ambacho watu ni muhimu sana wakielewe.
Mm.
Magonjwa mengi yalikuja kama results za dhambi.
Mm.
Mungu mwanzoni hakuwa ameumba nini?
Magonjwa.
Magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo dhambi ilipoingia ulimwenguni ilileta vitu vya ajabu sana. Sasa ukiangalia hata haya majipu, ukiangalia sijui mapunye, sio vitu vyote kweli unakuwa ni mfumo wa mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vingine vinakuja kama laana, na uwaga watu wana tabia, kama umesikia stori za waganga, wana tabia kutumia watu magonjwa.
Kabisa.
Mtu umepata mwanaume anakupiga jipu linakuwa kama torch mbele hapa.
Anakuharibu.
Anakuharibu, unaanza kuona aibu.
Mm.
Sasa nitaendaje kuolewa hivi?
Mm.
Mwili wangu wote umejaa makovu, uso wangu hauna rangi.
Mm.
Ndio nikasema jana hata kuhusu machunusi.
Mm.
Unaona, sio kila chunusi zinazokuja ni za kawaida. Kuna chunusi gani haisikii dawa?
Kabisa. Mm.
Inabidi ukiweka kitu kidogo kwenye chunusi, chunusi ifanyeje?
Isikie.
Isikie.
Mm.
Sasa umetumia dawa, mtu mpaka anaenda anakuambia kufanyiwa cleansing ya uso, mtu mpaka anasafiri nje ya nchi.
Mm.
Jamani, ni uso gani huo?
Machunusi hayataki kutoka, ngozi imeharibika au vidonda havitaki kupona.
Majipu gani hayo yasiyotaka kuondoka? Vidonda gani hivyo visivyopona?
Mm.
Unaelewa anachosema mwanangu?
Mm. Mm.
Sasa anamwambia jitwalieni konzi ya majivu ya tanuuni, ndani ya tanuru.
Mm.
Sasa unaelewa, Mungu mwenyewe anajua Cause ya majipu ni nini?
Mm.
Ni majivu.
Mm.
Unaelewa eh? Ni majivu, yale majivu.
Mm.
Ndio maana zamani mimi nimeshaisikia story kwa mama, ulikuwa ukitaka kutumbuliwa jipu, wanakwambia ili liive haraka unapaka jivu pale juu.
Mm. Mm. Mhm.
Ukishapaka jivu linaiva haraka, wanakutumbua.
Mm.
Wakishakutumbua unaambiwa tena upake nini? Upake jivu ili likauke, lipotee, lisiache alama.
Jivu.
Sasa hicho ndio kitu ambacho mama mimi alikuwa amefanyaje, ameniambia.
Mm.
Sasa sielewi mama naye alikuwa amepata hayo maneno wapi,
Labda itakupo vitu vinaenda mama, vinasikika vinasikika.
kwa sababu ukiangalia hapa unasikia hiyo mama naye alikuwa na mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi Yesu hajamuokoa alikuwa na mambo mengi kidogo.
Mhm.
Sasa hebu tusomee hiyo Kutoka 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12.
Mhm. Mm. Amen. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi ya majivu ya tanuni, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao, nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri.
Maana yake haya majivu yalichukuliwa kutoka kwenye tanuru, ndio huko tanuuni, halafu yakarushwa nini juu.
Mm. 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 Juu.
Maana yake kilichotengeneza yale majipu ilikuwa ni mbingu. Ndio maana kabla ya chochote Mungu aliumba mbingu na nchi, kwa sababu vitu vyote watu wanavyovitaka viko ndani ya mbingu na nchi.
Mm. Na nchi. Okay. Na nchi. Mm, mm, mm.
Unaelewa? Ndio kitu ambacho nimekuwa nasema mara nyingi.
Mm.
Hatukupata last time nafasi kubwa ya kuongelea kuhusu mbingu. Ndio maana anasema nawe yatakuwa ni mavumbi membamba.
Mm.
Haya majivu yaliyorushwa juu yakashuka mpaka kwenye ardhi yakawa ni mavumbi madogo.
Mm.
Kwa hiyo yakageuka kutoka kwenye majivu kuja kwenye nini?
Mm.
Kwenye mavumbi.
Vumbi. Mm.
Unaelewa unachosema? Kwa hiyo manake mbingu ilikuwa ina uwezo wa kugeuza kitu kikirushwa kwenda kwake.
Mm.
I hope somebody is getting what I'm saying.
Mm. Amen.
Soma tena hapo.
Anasema hivi, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao.
Mbele ana akiona.
Yes. Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri. Nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri.
Manake yale mavumbi membamba yalivyodondoka tu kwenye ardhi, ardhi ikazalisha majipu.
Yakawa majipu. Mm, mm.
Ndio maana unaambiwa ardhi andika, mtu huyu hatapata mtoto. Manake inaambiwa ardhi andika, wanyama na wanadamu wapate nini?
Kabisa.
Majipu.
Majipu. Ndio.
Sasa wewe unaenda unakanyaga. Ndio maana ni muhimu sana kujilinda.
Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kuombea ardhi yako, kwa sababu watu wakikuchota unyayo wanaenda kufanya kitu nini?
Mm.
Chochote.
Chochote. Maanake mama kwa ardhi watu wanaweza kukuzalishia magonjwa, majipu, miwasho
Magonjwa yote, majipu yo, yani huyo mtu akijua kucheza na mbingu na ardhi umekwisha.
na ardhi. Amen.
Yani umekwisha. Ndio maana unaona hii elimu sasa Mungu anatupa neema tuiseme wazi.
Mm. Maanake hao waliambiwa watapata majipu yenye kufura na kutumbuka. Kwa hiyo mwili wako unakuwa na majipu yametoka, mengine yametumbuka.
Yametoka, mengine yametumbuka. Yani ni chaos, ni chaos.
Mm.
Ndio unakuta wanyama wamejaa majipu nyumbani kwenu, mtoto wako amejaa majipu, mnaenda hospitali kila wakati, ulipata hela ya pensheni au mapunye yamejaa kwenye mwili, unamnyoa mtoto kipara, unatumia madawa, shetani anakula hizo hela.
Mm. Mm. Au mapunye yamejaa kwenye mwili. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Unaelewa kwa sababu gani? Walifanya kitu kwenye ardhi, ardhi ikazaa majipu.
Mm.
Ndio maana iliporushwa kwenda juu, mbingu ilipewa taarifa.
Mm.
Ndio maana Mungu anasema hivi, mashahidi wa Mungu ni hawa, mbingu na ardhi.
Mm. Wawili. Na ardhi. Mm.
Akitaka kumbariki mtu anauliza mbingu na ardhi.
Na ardhi. Mm.
Na mtu akitaka kulaani, akitaka kufanya kazi kwa mtu inapita kwenye mbingu na nini na ardhi.
Na ardhi. Mm.
Kumbuka hapa mbingu na ardhi vimeshirikiana.
Mm.
Unaelewa? Musa ameshika majivu, anaiambia mbingu, we pokea hayo majivu. Anauliza inatakiwa kitokee nini? Anasema nikikurushia juu yanatakiwa yatokee majipu. Mbingu inasema mimi kazi yangu itakuwa ni kubadilisha haya majivu niyafanye yawe mavumbi, kwa sababu uwezo wa kuleta hilo jipu uko juu ya nini?
Mm.
Ya ardhi.
Maanake ardhi kama inavyozalisha labda tunavyo mimea, inavyozalisha tunavyovipanda miti, inavyozalisha chakula, maanake inazalisha hivyo hivyo hadi uharibifu, ndio inazalisha magonjwa, inazalisha.
Mimea, yes. Miti, yes. Maanake ina hadi uharibifu, magonjwa yote. Yes. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kama hukuweka wakfu ardhi yako siku niliyosema kwenye mkesha, beba, kwa sababu akikuchezea tu kidogo umeenda na maji.
Okay. Mm. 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 Amen. Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Sasa unakuta haya majipu, anasema basi katika nchi, basi wakatoa majivu ya tanuuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka ya juu ya wanadamu na wanyama.
Mm. Na kusimama mbele ya Farao. Mm. Juu ya wanadamu. Mm.
Ehe, anasemaje?
Anasema nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu,
Maanake hadi wale waliokuwa wanawategemea walipata majipu.
nao walipata hayo majipu.
Ndio kitakachotokea kwenye kambi ya adui.
Amen.
Matoto yao yatajaa mapunye, viongozi wao watajaa majipu.
Mm.
Yaani utakutana na yule mtu aliyekuwa anakutesa, hutaamini ni yeye, na ataenda kila mahali.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Ndio wengine wanatoka mpaka utango tango.
Mm. Mm.
Kabisa mama.
Hii ni laana ya kwenye ngozi, unaelewa?
Au mtu anakuwa na ngozi fulani kama kavu, imekakamaa, imetengeneza vitu.
Au mtu anakuwa imekavu, imekakamaa. Yes, yes.
Yeah, kumbe ni mambo ya nguvu za kigiza namna hii.
Unaelewa? Sasa hicho ni michezo watu wanachezeana, lakini kwa mlokole ulitakiwa ujue hivi vitu kwamba ardhi yangu haitaleta majipu, ardhi yangu haitaleta mapooza yoyote, sitazaa mapooza.
Mm. Mm, mm, mm. Eh, ndio maana ulitupitisha kwenye maombi sita za mapooza kwa upaza yote.
Ndio maana last time tulishughulika na ardhi, lakini ilikuwa ni sehemu ndogo sana.
Mm. Mm. Amen.
Unanielewa? Sasa mtu mwingine analalamika, mwanangu mimi anafeli, mwanangu mimi hivi.
Amen.
Ardhi imeambiwa nini? Kwa sababu changamoto ya ardhi inasikia, inasema na inazalisha, na inategemea mwenye mamlaka ni nani, kwa sababu neno la Mungu linasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini ardhi tumepewa wanadamu.
Mm. Mm. Tumepewa wanadamu, ndo na wanadamu wanatumia namna wanavyowataka wao.
Ndio maana unamwona na Musa alitumia anavyotaka yeye, ndio maana yes wanavyotaka wao.
Ndio maana waganga nao wanaitumia wanavyotaka wao.
Ndio maana hapa unapewa taarifa, waganga wenyewe walishindwa.
Mm.
Wangeweza wangefanyaje?
Wangefanya.
Wangefanya, lakini walishindwa hata kusimama mbele ya bosi wao kwa sababu ya hayo majibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huu mchezo unategemea nani anajua nini.
Amen. Tunamtukuza Mungu anatufunulia.
Ndio maana unakuta kuna wazee wengine wa mji wanatamka maneno, wakishatamka maneno inakuwa, kwa sababu wanajua michezo na ardhi.
Mm. Mm.
Ndio maana ni kazi sana kupambana na watumishi wa Mungu ambao wana Mungu ambaye ana vitendo.
Mm. Mm. Mm.
Unajiingiza kwenye nini? Kwenye matatizo, kwa sababu watasema maneno, watakuja kufa wanao.
Matatizo kabisa. Mm.
Watasema maneno, itakuja kuwa kitu kibaya sana kwenye maisha yako.
Mm.
Sasa kama kwenye ukoo wenu kuna mtu anayejua ardhi, manake mtajuta.
Mm.
Naomba 50,000 sitaki. Anaenda anachukua jivu analirusha juu, likishuka chini jipu.
Mm.
Ile 50,000 ulomnyima utaipeleka yote hospitali. Na kwa sababu ni chuma ulete, yeye ataipata along the way.
Mm. Mm.
Kwa sababu chochote unachokiona kwenye mwili wako na inakubidi ukitreat kile kitu, manake hiyo ni shida ambayo ililetwa ili ikumalize wewe kwenye uchumi, ikumalize kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Haya, sasa una majipu mwili mzima, wewe umeolewa, unafanyaje tendo la ndoa na mumeo?
Haiwezekani mama, watu wanapitia changamoto.
Akikubinya hii, akikubinya huku jipu limetoka, huku mtoto amepata sijui utango tango kichwani, umemnyoa pala hilo, yani amepigwa bonge ya dongo kwenye kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanatokaga majipu sehemu za siri, kwenye private parts.
Mm. Mm.
Mtu mume wake akirudi tu majipu.
Mm. Na wengine mama, unaona anakwambia mtu labda akienda kwenye ardhi sehemu fulani, au mtu amejenga kwenye mji wake, akienda tu anaumwa au anapata changamoto au sijui inakuweje.
Yes, haendi, akienda tu kule. Yes. Sasa hiyo ni ardhi imesemeshwa. Kwa hiyo watu waelewe umuhimu wa nini wa ardhi, sio kitu ambacho ni cha kawaida.
Mm. Mm. Amen.
Sasa unaona hilo ni baa la sita. Na kwa nini Mungu alisema majipu sio kitu kingine? Anapiga miili yao watoke kwenye comfort zone, kwa sababu mganga mwenyewe alishindwa kusimama.
Mm. Mm.
Manake kuna waganga ambao watashindwa kukuloga kwa sababu wana majipu. Watu wataenda msomea, anasema siwezi, nimetoka majipu ya ghafla.
Amen.
Toka mlipolileta hili jina ndani kwangu, wanyama wangu wanakufa, wanyama wangu wanapata tabu, manake huyu mtu hatakiwi kuwemo humu.
Mm. Amen. Mm.
Nimewaambia watu so many times, ambapo kipindi kile dada yangu alikuwa anaenda kwa waganga, wanamwambia usitaje jina la Yesu ukienda chooni.
Mm. Ndo maana mama. Mm. Mm. Mm.
Yeye akifika anafanya nini? Anataja.
Anataja. Mm.
Akitaja linatokea joka, anafukuzwa. Wenzake wote wakaenda kuwekwa juu ya bati ili wakatwe panga. Hayo yote mambo ya mahusiano hayo yalivyokuwa yanamtesa.
Mm. Mm.
Ilipofika zamu yake, lile panga likagoma kunyanyuka. Sasa huyo mtu akaitwa, Nora akaitwa na mganga, akamwambia wewe hustahili kuwepo hapa.
Mm. Mm.
Nakwambia sasa watakaokupeleka kwa mganga majina yenu yatakataliwa kule.
Amen.
Kwenye madhabahu safari za kafara watasema hapana, huyu sio mfaji, umeleta tatizo.
Amen.
Unakumbuka Yona alichokifanya?
Eh,
Yona alibadili direction, akasema anaenda Tarshishi. What happened?
Mungu aliambaa naye.
Aliruka naye mpaka wale walipopiga kura, ilimdondokea Yona.
Mm.
Ilimdondokeaje? Waliangalia, mbona tunasafirije? Hao wengine ni wateja wetu wa kila siku, tunaenda nao Zanzibar kila siku, nani aliyeingia humu ndani?
Siku nani ameingia? Ah, mm,
Unanielewa? Ndio maana mfano sisi nyumba nzima tumekaa kila siku, hamna kitu kinachoibiwa.
mm, eh, mm.
Unaelewa Melebi? Ghafla ametokea mgeni, imepotea 500, aloiba nani?
Mgeni, kumbe wamekutupia janga.
Ehe.
Yaani kabisa ndo pale hata mtu mama mahusiano anakufa anakwambia tangu niwe hivi peke yangu naishi hivi, tangu umekuja wewe.
Unaelewa? Aliyeiba nani? Na nimefukuzwa kazini tangu umekuja wewe sipati hela.
Mm, mm,
Wamekufanyia nini? Wamekurushia mavumbi yale maji, ardhi imeitika, imekuzalishia majipu.
mm, mm, mm,
Wewe unasema tangu wewe na huyu mwanaume ndio unakonda unakonda, unakuwa kitu cha ajabu, unakuwa mbaya.
mm. Unakuwa mbaya yani.
Mtu ulikuwa ni black beauty, lakini sasa hivi umekuwa tatizo beauty.
Mm, mm,
Hamna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako.
mm, mm,
Sasa Sasa huyo Mungu waliyemfanyia hivyo muda wote ndio Mungu anataka awakomeshe, ndio Mungu anataka akurejeshe ujana wako.
Amen. Amen. Amen.
Na wale watu walikaa kwa sababu wanakusanya mali. Waganga waga wanachukua sana kuku, bata, nini.
Mm. Mm.
Ndio maana Mungu alipita Misri, waliwekeza sana kwa waganga. Ndio maana hata watu waliokuwa wanafanya mashauri mbele ya mfalme walikuwa ni nini?
Mm.
Ni waganga.
Waganga.
Sasa walikuwa na tabia kuchukua mali za watu. Hiyo tabia sio kwamba imeanza leo.
Mm.
Na wale kwa sababu walikuwa wametegemeza vitu vyao kwenye upande, ndio unaona Mungu anapiga. Kwa hiyo manake waganga wote waliofuga kuku wa watu, kuku wanakufa.
Mm. Ndio maana aliua kila kitu.
Aliua kila kitu
Maanake hakukuwa na sadaka yoyote ya madhabahu inayosapoti Mungu wao.
inayosapoti Mungu wao, unaelewa?
Mm, mm,
Lakini pia alikuwa anapiga uwezo wao. Mali ya mtu inapoondolewa, authority inafanyeje?
mm. Inaondoka.
Inaondolewa.
Amen.
Alikuwa anawanyima authority.
Yes. Mm, mm.
Kinachomfanya mtu awe mbabe ni pesa. Kuna msemo mmoja watu wanapenda kusema, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Pesa mfukoni. Mm,
Unaelewa? Unaweza ukawa na Yesu, kama una hela huwezi kutoboa.
mm, mm,
Yaani kuna vitu vitakwama mahali. Kuna vitu vikubwa vitatu: Yesu, fedha na wanadamu.
mm,
Sasa huyu alikuwa anapiga kila kitu chokuwa kinawafanya wajione wao wanaweza. Mali zao zilikuwa nyingi, anapiga mali.
mm,
Mifugo yao ilikuwa mingi, anapiga mifugo.
mm. Anapiga. Ndio maana basi mama, wachawi na watu wenye roho mbaya mama, wenye uchawi ndani yao, wanapomwona mtu anasema labda nimenunua hichi kitu, anakipiga hicho kitu ili wanakuacha, wanakuchukulia vitu vyako.
Yes. Wanakipiga. Wewe wanakuacha. Kwani baby, umesahau alichomfanyia Ayubu?
Mm. Mm. Kila kitu shetani alikomba.
Unaelewa? Mungu alipomwambia Ayubu aende akampiga, alimuua Ayubu?
Mm. Hapana, ndio maana marafiki wanaanza kukimbia.
Ndio maana wewe mwenyewe anakuacha. Ila yes, tutakupiga mali ili usitoe sadaka. Na formula inasema lazima utoe nini?
E, sadaka.
Sadaka.
Mm.
Tutakupiga marafiki kwa sababu kuna watu unawahitaji, na wale watu usipokuwa nao utapata stress, utaachana na Mungu.
Mm. Mm.
Anapiga surroundings zako zote ili akunyooshe kwanza.
Mm. I say.
Sasa shetani anachokifanya ni hicho, na Mungu anachokifanya ni hicho hicho.
Mm. Ni hicho hicho. Maana yake mama, kwenye haya maombi tunayoendelea nayo, kama mifugo yetu ilikufa, ya adui itakufa, yetu itabaki.
Yes. Itabaki.
Kama kuna vitu alituibia, marafiki walitukimbia, sijui finelepa, sijui kazi, kwa kila kitu chetu kitakaa kwenye mstari.
Yes. Wanarudi. Yes. Kila kitu chetu kitakaa kwenye mstari, na ndio maana hadi wanaleta uharibifu kwenye nchi yao.
Amen. Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo maanake kule atajaa manzi kwenye mji wao, ndio atakapojaa nini?
Amen. Kwa kweli ajaye, kwa kweli ajaye mama.
Manzi, sio huku kwetu, unanielewa? Kule ndo kutakapojaa matatizo na vilio na vifo, kule ndo atakapojaa majipu na mapunye, ndio wajiulize mtoto msafi hivi punye katoa wapi?
Mm. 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 Kwa kweli. Au mtoto tu umependeza, umejipulizia na perfume, mtu anasema unanuka.
Unanuka kwa sababu alikutumia nzi.
I say.
Kuna watu mahusiano yao yananuka.
Mm.
Mwanaume hakutaki, anakaa na wewe siku moja, baada ya pale hakutaki tena.
Mm.
Wewe unajua alisikia nini?
Mm. Hatujui,
Unajua alivyokunusa alisikia harufu gani?
hatufahamu.
Unajua alivyokuangalia aliona sura.
Mm.
Kuna mtu anasema mimi nilikuwa nakuona kama bibi kizee.
Eh.
2020 nafikiri shuhuda ilitumwaga.
Mm.
Akaniambia mimi nilikuwa nakuogopa nikikuona unakuona umezeeka balaa.
Mm.
Huna hata sura inayovutia.
Mm.
Lakini sasa ifike mahali watu waelewe ya kwamba Mungu ameamua kuwasaidia.
Mm. Amen.
Mungu ameamua kuwaletea msaada.
Amen.
Ameamua kuondoa harufu zote mbaya, ameamua kuondoa manzi yote, ameamua kuondoa majipu yote, na mifugo yako ambayo ilikuwa ikuletee mali, unajua hiyo mifugo sasa italeta mali kweli kweli.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Kama ulikuwa una project zako ambazo zilikuletea hasara, uwe na uhakika sasa hivi hiyo hasara haitakuwepo tena.
Amen.
Sasa leo kuna kitu ambacho nataka tuombe.
Mm. Mm.
Nataka tuombe.
Mm.
Nataka tuombe kinyume na kila kitu ambacho kiko kwenye nyumba zetu.
Mm. Amen. Mm.
Alafu hicho kitu kumbe sio cha kwetu.
Amen. Eh.
Halafu baada ya leo kuna watu wataanza kukuaga, usiwabembeleze wabaki.
Kabisa. Amen mama.
Kwa sababu walikuja na vitu vyao na walivishikilia vikuumize.
Mm. Mm.
Utakapoamka asubuhi, jana niliwaambia watu kuna mabomba yatapasuka, nafikiri umeona shuhuda na watu watazisoma.
Mm. Nimeona shuhuda mama. Mm.
Niliwaambia watu habari ya wadudu watakaokimbia mbio.
Mm.
Leo kuna watu ambao walikuletea kuku, kama hawatakupigia simu kuambia rudisha kuku zetu, wale kuku wanakufa.
Basi walikuwa watakufa. Amen. Amen. Mm.
Kuna watu nyumba zao sio chafu na wao sio wachafu, lakini wananuka.
Mm.
Kuna mtu ananuka tu mdomo, uliwekewa nzi aliyekufa, kila kitu mdomo unanuka.
Mm. Unafanya kila kitu.
Kuna mwingine ananuka tu masikio.
Mm.
Kuna mtu mimi niliwahi kumuona alikuja na kesi ananuka pua, ana makamasi all the time hadi pua yake imekuwa nyekundu inanuka.
Mm. Eh, ni. Mm.
Kuna watu wengine wasichana wana harufu sehemu za siri, wana harufu kwenye kopa.
Kabisa mama.
Mtu anapaka deodorant lakini hicho kinamdhalilisha, au ni nzi uliotupiwa.
Mm. Amen. Tunamshukuru Bwana Yesu.
Unaelewa? Mwingine unatoka majipu unknowingly yako kila mahali.
Mm. Umekunywa dawa.
Umekunywa dawa, tena ukinywa dawa yanapungua, ukiacha dawa yanarudi.
Mm.
You cannot stay in dawa all the time.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo leo tutaenda kuomba hivyo vitu, na tukishaomba ile shida yoyote ambayo ilikuwa inakuzinga inaondoka. Na vitu vyote walivyokuwekea utaviona kwenye kambi ya adui.
Amen.
Sasa usishangae kukuta unaenda ofisini kuna mtu katoka majipu 7.
Mm. Mm.
Na kama ni kwa sababu ya alichokifanya kwako, Roho Mtakatifu atashuhudia pamoja na roho yako.
Mm. Amen. Amen.
Kama una eneo unajua lina nzi, jua leo ndio mwisho.
Amen.
Kama unajua kuna sehemu kuna roho ya uharibifu, jua leo ndio mwisho. Ukiota ndoto zikiwa na hivyo vitu ndani yake, unajua nini cha kufanya.
Amen. Ni mwisho.
Hebu inua mkono wako mbele za Mungu tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kila kitu kizuri ulichokusudia kukifanya.
Mama Shanda ya Kataya. Amen.
Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya grace ambayo umeiachilia kwenye muda huu.
Mm. Amen.
Leo ni siku yetu ya pili, e Bwana.
Amen.
Nasi tuko tayari Mungu kuona ukiondoa kila uharibifu kwenye nyumba za watoto wako.
Mm.
Nami nasimama kama kuhani kwenye hii madhabahu, nikisimama kinyume na kila nguvu za giza, nikisimama kinyume na kila mamlaka za kipepo, nikisimama kinyume na kila mashetani ambayo yana manifest kama manzi kwenye miili yao, yana manifest kama harufu mbaya kwenye nyumba zao, zimegeuka kuwa mizoga.
Amen. Amen. Rababa Shataya. Rapashanda ya kasakataya. Amen. Mm. Rebobo shanda ya kataya. Rabababa shanda ya kataya.
Kuna wengine wana harufu zisizoisha, wengine ukiingia kwenye nyumba yao ni kama nyumba imevunda kwa sababu ya manzi waliojaa pale.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Ninakata hiyo harufu kuanzia sasa kwenye mwili wako, kwenye eneo lolote.
Amen. Amen. Amen.
Nakata hiyo harufu kuanzia sasa kwenye kitu chako chochote unachokifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Mm.
Hiyo ardhi ambayo imepokea nzi, ninakata mahusiano rando bradeke shaya, nakata mahusiano kati ya nzi na hiyo ardhi.
Mm. Amen. Rabababa shanda ya kataya. Rebobobobo shanda katika jina la Yesu.
Ninatangazia hiyo ardhi ya kwamba hiyo mji sio wa kunuka, huyo mtu sio wa kunuka, huyo mtu sio wa kuharibika.
Mm. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Shata rabababa shanda yakataya. Rabababa shanda yakataya.
Ninatangaza kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, ya kwamba kila mali ya adui, kila mali ya adui, napita kwenye mashamba, napita kwenye mifugo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobo shataya katika jina la Yesu. Yes, rebobobobo shanda yakataya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Rapa shataya manda.
Rando bradizo, rendo brahande, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobobobobo shataya. Rebobobobobo shataya.
Napita, napita, napita katika jina la Yesu, in the mighty name.
Katika jina la Yesu. Jetapa shataya.
Wanyama wote wa kufugwa wa kipepo, mnasikia neno langu, mnatoka kwenye hayo mabanda, mnakufa kwenye hayo mabanda, in the mighty name of Jesus.
Rikondo. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Rapataya.
Naenda mpaka kwa wale waliowaleta, naenda mpaka kwenye control room, nikitangaza mauti juu ya mali zao, nikitangaza mauti juu ya mali zao, juu ya mifugo yao walioko kondeni, na juu ya farasi zao, na juu ya punda zao, na juu ya kila ng'ombe zao, na juu ya kila kondoo zao.
Mm. Jetapa sanda ya kataya. Amen. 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 Mm. Amen. Rapashanda yakataya karabanda yakata. Amen.
Natangaza tauni iwe nzito sana, natangaza tauni iwe nzito sana katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Rapashata. Amen. Amen. Jete pataya mandaya. Robobobobobobo shataya.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya miili ya watoto wako na watoto wa watoto wako na ndugu na ukoo mzima.
Mm. Amen.
Kila mwili wake ulioharibiwa na mapunye, kila mwili wake ulioharibiwa na majipu, kila mwili wake ulioharibiwa ugonjwa wowote juu ya ngozi, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm, mm. Amen.
Nasimama juu ya hiyo ardhi wanayoikanyaga, nikifuta maandishi yanayosema majipu, nikifuta maandishi yanayosema fangasi za kichwa, nikifuta kila kinachosema kansa ya ngozi, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Rashataya. Rebobobo shataya.
Magonjwa yote yanayofanana na majipu, chunusi zilizopitiliza, ninakufuta juu ya hiyo ardhi, ninakufuta juu ya hiyo ardhi.
Kataya Mm. Mm. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rando bradizo. Baba, ninachota udongo wa mahali adui alipo, ninaunyanyua juu Bwana, na ninautupa chini, nikitangaza ardhi yao ikawatolee majipu, nikitangaza ardhi yao ipate stahiki yao, kila walichokifanya kwenye miili ya watoto wako, arimo ndaya, back to sender, back to sender, back to sender, in the mighty name of Jesus.
Rabashanda ya pataya. Robobo shanda ya kataya. Rebobobobo shataya. Rabababababa shataya. Repotaya manda ya kataya. Katika jina la Yesu. Repo shanda ya kataya. La papa shanda ya remonda ya kataya. Rimonda haya. Robo shataya kamari ya manda. Katika jina la Yesu Kristo. Janda ya kataya.
Rando bradikotaya rendo bradaya, katika jina la Yesu Kristo.
Rababababa shataya. Remonda ya. Mm, mm,
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ardhi ambayo mtoto wako huyu ameikanyaga.
mm. Amen.
Baba, ninaiamuru hiyo ardhi ya kwamba hiyo mifugo inazaliana kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Vicheche waliokuwa wa kipepo, nyoka waliokuwa wa kipepo, majogoo ya kipepo, ng'ombe wa kipepo hawatarudi tena ndani ya huo mji, in the mighty name of Jesus.
Mm. Amen. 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 Yebobobo shatai.
Ninamwona nyoka mweusi akiwa anatoka kwenye banda, ameachama mdomo wazi.
Korobaba baba shanda. Mm.
Ninakata hicho kichwa kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm.
Namwona nyoka mwingine ana rangi nyingi akiwa Toka ndani ya nyumba ya mtu, ninakukata kuanzia sasa, ninakukata kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Baba, ninakushukuru maana ninajua ya kwamba miili yao haitakuwa miili ya magonjwa tena.
Mm. Amen.
Roho Mtakatifu ananipitisha kwa mtu ambaye ana mkanda wa jeshi, in the mighty name of Jesus.
Mm.
Hiyo ardhi ulioikanyaga, ninatamka inaondoa huo mkanda wa jeshi, ninaufuta maandishi ya mkanda wa jeshi.
Rabashataya. Mm. Amen.
Mwingine una mapele yanatokea upande mmoja wa mkono wako, nafuta hivyo vipele kuanzia sasa, vinakauka ninavyoongea, vinakauka ninavyoongea.
Amen. Mm. Mm. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Mwingine ni ngozi yake imepata shida, natamka hiyo ngozi inapona kuanzia sasa, inapona kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu. Mm. Amen. Amen.
Mwingine anapata shida ya majipu kwenye masikio, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Jabala manda ya kataya.
Roho Mtakatifu ananipeleka kwa mtu ambaye ulitumia cream na hiyo cream imekuunguza na imekuwa ni tatizo.
Mm. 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 Mm.
Ninapoweka mkono wangu juu ya ngozi ya Melebi, natamka hiyo ngozi inakuwa kama ya mtoto.
Mm.
Natamka una recover kwa upako, una recover kwa upako, una recover kwa upako, una recover kwa upako.
Amen. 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 Amen.
Kila ambaye ananyonyoka nywele, kila anayenyonyoka nywele, natamka nywele zinakaa sawa kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm. Rabashataya. Amen. Amen. Mm.
Hakutakuwa na manzi tena, hakutakuwa na majipu tena, hakutakuwa na uharibifu wa aina yoyote.
Amen. Amen.
Watoto hawa siku hii ya leo, e Bwana, watakaa salama.
Amen. Mm.
Mipaka yao imezungushiwa damu ya Yesu, na kwenye kambi ya adui yatokee maafa, na kwenye kambi ya adui kisikike kilio.
Mm. Mm. Mm.
In Jesus mighty name we pray, amen.
Mm. Amen.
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 Tunamshukuru Mungu
Sana mama, asante.
kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya.
Mm. Amen.
Nataka niseme na watu kwa habari ya mkesha.
Mm. Mm.
Nafikiri mpaka sasa watu wameelewa umuhimu wa ardhi unayokanyaga, inaweza ikakuzalia vitu vya ajabu sana.
Kabisa mama. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mara nyingi watu hawaelewi kwa nini tuna recommend hata kama ulishaomba maombi ya sita za mapooza, urudi ukaombe tena, kwa sababu tulialinki na ardhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka niseme na watu ambao wanakuja kwenye mkesha, nimeona watu wanatuma tiketi zao, a lot of people.
Mm. Mm. Eh, sana mama, sana.
Wasichana wanakuja, wametoka mikoani, wanaume wanakuja.
Mm. Wanaume wanakuja.
Kwa hiyo kama una ndugu zako hakikisha unawasisitiza.
Mm. Yes, kabisa.
Huu ni usiku wa hukumu. Kwa hiyo make sure unafanya kila kitu kama ambavyo tunakuelekeza.
Mm. Mm.
Tutakuwa na ibada ya wasichana kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni.
Yeah, ina saa 9. Mm.
Hii itakuwa saa 12 ya kizungu ili kila mtu apate nafasi ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya mkesha.
Mm. Kwa ajili ya mkesha.
Mwingine kama utabaki basi paki chakula chako, jiandae na mkesha, au pata muda masaa lala, jiandae na mkesha au organize vitu.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo wewe ambaye ni leo unanisikia na hujatoka, beba udongo wako kutoka popote ulipo.
Mm. Mm.
Tuuweke wakfu, tuusemeshe maneno kwa ajili ya 2023. Na tumesema kila kinachokuja kiache madhabahuni.
Amen. Mm.
Lakini kuna watu ambao walinitumia message kuniambia, wengine wanasema wana sadaka zao za vitu.
Yes, mama.
Mtu labda anauza shower gel, anataka atoe sadaka ya shower gel yake.
Mm. Mm. Mm.
Fanya kama Roho Mtakatifu anavyokuongoza kwa moyo wa nini?
Mm.
Wa kupenda.
Wa kupenda. Mm.
Sisi hatuko kuchagua sadaka. Of course tuna prefer pesa kwa sababu kuuza vitu vingine inakuwa ni nini.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu wana uhitaji. Sadaka yako itaelekea kwa watu wenye nini?
Mm.
Wenye uhitaji.
Uhitaji. Mm.
Kwa hiyo hakikisha unakuja kwenye mkesha. Nilisema kuna kufunga mwaka, kufungua mwaka, kutembea ndani ya mwaka na kujiweka wakfu kwa ajili ya mwaka na kumaliza mwaka.
Mm. Mm. Kwenye mwaka. Mm. Mm. Maliza mwaka. Mm.
Hivyo vitu vyote vitafanyika tukiwa pale.
Amen.
Na kuombea Mungu akupe nafasi.
Na ulisema mama, kama Mungu atatupa neema, mwaka ukipinduka tutapita kwenye altar ya.
Tutapita, yes, tutapita kwenye hata hiyo, bado tunamsihi Mungu. Kwa hiyo mpaka kesho anaweza akawa amesema na sisi, akitupa hiyo neema tutafurahi sana.
Mm, amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo endelea kuomba haya maombi.
Mm.
Utakapokucha asubuhi ukakuta vifo, ukakuta maadui zako wamefanyiwa vitu vibaya, usishtuke, lakini jua ni mkono wa Bwana uko pamoja na wewe.
Mm. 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 Mama, naomba utuombee na sadaka zetu kabisa.
Sawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu anataka kuachilia sadaka zao.
Mm, amen. Mm.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako kwenye maisha yao. Nami Mungu ninatamka ya kwamba sadaka zao wanazozitoa zitasimama kinyume na kambi ya adui, zitasimama kinyume na kila maneno yaliyosemwa juu ya ardhi, zitasimama kinyume na kila maandishi yaliyoandikwa juu ya mbingu.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba kila kitu kitafanyika kuwa chema kwao.
Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Mm. Amen. Natumaini utakuwa umebarikiwa na somo, lakini pia umepata nafasi nzuri ya kuweza kuomba, na kama unavyofahamu tunapoomba Mungu anajibu. Kwa hiyo kilio kwenye kambi ya adui kitasikika, na kila ubaya wa nguvu za shetani alikuwa amekusudia kwenye maisha yetu utaenda kwenye nyumba zao, utaenda kwa hao watu wabaya walionyosha mikono yao.
Amen. Mm. Amen.
Basi kwa kusema hivyo, muda huu kama wewe hujawahi kumpa Yesu maisha yako, nataka nikukaribishe, na muda huu ni mzuri sana wa wewe kuweza kumkabidhi Yesu maisha yako. Kwa hiyo wewe ambaye umefanya hayo maamuzi, basi utafuata sala hii pamoja na mimi.
Mm. Mm.
Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Uaminifu wako leo hii ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Najitoa kwako Bwana Yesu, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Najitoa kwako Bwana Yesu, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Amen. Kwa kusema hayo maneno, basi utakuwa umeokoka na utaweza kunitumia jina lako kwenye namba ya simu 0716052202, 0716052202.
Amen.
Lakini wewe ambaye unasema baada ya haya maombi unataka kutoa sadaka, basi muda huu ninakukaribisha uweze kunyanyua sadaka yako na tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto zako wamezinyanyua. Mungu, sawasawa na maneno na maombezi ambayo yametokea sasa hivi, ninatamka kwa sadaka hizi, e Bwana, kilio kikasikike kwenye kambi ya adui. Kila shetani aliyokusudia kumla mtoto wako akaliwe yeye. Kila mtu mbaya aliyekusudia kunyanyua mikono kwa watoto wako, hiyo mikono ikakatwe. Kila mnyonya damu na mla nyama za watu aliyekusudia kula kwenye nyumba za watoto wako ataliwa nyama zao wenyewe.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kuziachilia sadaka zetu hizi, e Bwana, tunaachilia mbele za uso wako. Mungu, tunakushukuru. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Lakini pia niweze kukukumbusha usiache kuja kwenye ibada zetu za Jumapili hii ya tarehe 10 mwezi wa 12. Tuonane hapo. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika mahali ni Mbezi Beach, kituo kipya, utakuwa umefika. Na kama haupajui kabisa, basi utanipigia kwenye namba ili niweze kukuelekeza 0716052202, 0716052202. Na kama utapiga sitapokea, utanitumia SMS, naomba maelekezo, nami nitakutumia maelekezo na utaweza kufika. Asante sana, Mungu akubariki na tutafurahi kukuona. Amen.